Yes, hi, this is the Adobe Premiere Pro Beginners Full Course, and this is tutorial number 3. We are Snart Academy Training Center. We are everywhere. My name is Nicholaus Nzogela. You can join our WhatsApp community by scanning the code, but also you can reach us through the contact info below. Yes, so thanks for keep on watching. Let's dive in today tutorial. Yeah, so leo tutakwenda kuangalia source panel, na source panel utaiona hapa juu upande wa kushoto ya, lakini pia utakutana na jina lake hapa mbele ya, ni jina la hiyo source panel ya, na source panel imeconnectiwa pamoja na Project Explorer. Kwa mfano ukidouble click hapa kwenye hii source yako inaonekana huku kwenye source panel. Kwa mfano nikidouble click hii audio unaiona inaonekana pale. Unaweza ukatumia labda nitumie source still image, ukiclick utaiona pia pale juu kwenye source panel. Sasa kazi kubwa ya source panel ni nini? Source panel itakusaidia wewe kuangalia content zako zote katika in detail. Yeah. Kwa mfano kama unataka kufanya editing mbalimbali, unaweza ukaja ukazi edit kwenye source panel alafu ukahamisha kwenye timeline. Sasa timeline ni nini? Timeline ni sehemu ambayo tuna edit sasa hizo data zetu zote kutoka kwenye source panel. Yeah. So kwa mfano tukichukua hii, tukidouble click hii video ikaja ikaonekana hapa, tutakwenda kuangalia ndani ya hii video kuna nini. Ukiwa una drag hivi utaona kila kitu katika hiyo video yako. Unaweza ukaplay pia pale ukaona inavyoenda. Yeah. Lakini pia unaweza ukahit space bar kwa kustop au kuplay. Una hit tu ile space bar alafu uka pause ukaplay hivyo. Lakini kuna kitu kingine hapa, pana kitu kinaitwa playhead. Kwa hiyo kila kistep kina move frame by frame. Kwa kama unataka uangalie au uangalie hiyo detail yako au video yako katika detail zaidi, unaweza ukabadilisha hii playhead position, ukaset labda hapa tunaweza tukaset tuweke 3 second, maanake una move katika sekunde tatu tatu. Yeah. Kwa ukitaka pia precision zaidi unaweza ukaenda chini zaidi, frame ndogo zaidi. Yeah. Lakini kitu kingine unachoweza ukafanya, unaweza ukatumia kwa kutumia zile keyboard yako. Unatumiaje by keyboard? Kuna zile end line, end arrow na home arrow, mishale ya kulia na mshale wa kushoto. Kwa unaweza ukatumia mshale wa kulia na mshale wa kushoto kupeleka mbele au kupunguza, kurudi nyuma. Yeah. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza uka navigate kwenye hii source panel kwa kutumia keyboard, lakini kwa kutumia backspace, lakini pia you can drag by using mouse yako, kwa kutumia mouse yako. Lakini hii sehemu hii ambayo iko highlighted ina maana gani? Sehemu hii ambayo ipo highlighted inaonyesha sehemu ambayo tunataka kuchukua video tukiitumia. Kwa mfano uki right click uka clear, maanake hakuna sehemu ambayo unataka kuitumia kwenye video yako. So utakachoanza ukiclick by up, ukiclick hiyo arrow ya up maanake unaanza, na ukiclick arrow ya down unamaliza. Sasa what does this 100 feet, 10% feet, 25 feet inamaanisha? Feet maanake ni ina fit kwenye hii window ya source. Okay? So kwa mfano uki maximize itaendelea kufit kwenye hii window ya source panel yako. Lakini nilifundisha pia kwa undock. Kwa undock ni kama kufloat kama hivi, unaifloat hiyo window yako. Unaweza pia ukairudisha kama hivyo ya. Yeah.
So hii itakuwa inakusaidia zaidi hii source panel ili kuona content zaidi katikati ya hizo details zako. Yeah. Kuna kitu hichi hapa kimeandikwa 1/2. Sasa hii inamaanisha ni nusu, na hii ni select playback resolution. Yeah. Kwa hii inatumia resolution, na resolution maana yake ni ubora wa hiyo video yako kwa kuonekana kwenye hii wakati unafanya kazi. So kama kompyuta yako ina graphic ndogo, unaweza ukatumia hii, unaweza ukatumia 1/4 au ya chini zaidi. Lakini kama kompyuta yako iko vizuri, unaweza ukatumia full au nusu kabisa. Yeah. Kwa hiyo kwa mfano ukitaka kuiona katika namna ya quality kubwa zaidi, unaweza ukatumia hiyo full. Okay? So quality yake itakuwa kubwa, lakini pia kazi au kuchakata hiyo data itatumia muda mrefu. Na kuna alama hii hapa ya setting. Okay? Kwa hiyo hii ina set, tunafanya some setting katikati ya hiyo source panel. Kwa mfano hapo nimeangalia audio ya hiyo video, kwa you just click on the icon, halafu unaangalia audio yako katika video imeenda kwa mfumo gani. Hiyo ndo audio. Unaweza ukarudi kwenye hii compost video. Okay. Yeah. So kuna namna nyingi ambazo unaweza ukaset hiyo source panel yako. Kuna hii pia inaitwa high quality playback. Kuna show audio time units na vitu kama hivyo. Na hizi unaweza ukaziseti kulingana na nini unakifanya kwa wakati gani. Yeah. Sasa twende tuangalie kutengeneza ku create haka ka video kafupi, halafu tu drag kwenye timeline. Unaweza uka drag video au uka drag audio, na hizo ndo alama za wewe ku drag video au ku drag audio. So for instance, hapa nime drag peke yake video, na huku juu ni video inayomaanisha V ni video na hiyo A ni audio. Yeah. Na unajuaje kwamba hii ni video au ni audio? Kwenye hii source panel yako utaona, ukidrag audio utaona kuna alama kama ya mawimbi, hiyo utajua tayari ni audio. Na ukidrag video utaona inakuwa inanyooka moja kwa moja, hakuna tena yale mawimbi yanayoonyesha kwenye audio. So muda mwingine hauhitaji video, muda mwingine unahitaji video peke yake. Yaani kuna muda unahitaji tu video bila audio, na kuna muda unahitaji audio na video hauhitaji. So tuangalie hivi vitu ambavyo unaweza kufanya na kudrag na kuitumia hiyo source yako. So for instance, kuna hii option ya kwanza ambayo hiyo ina mark, na hii una mark kuanzia hapa, una add mark, okay. Halafu una drag, unaweza pia uka add mark hapa, okay. So ukiclick tu hapo tayari unakuwa umetengeneza mark ya kwanza, na kama unataka utengeneze mark ya pili utatengeneza kama hivyo inavyoonekana. Kwa hizo manake ni mark, na you can, unaweza ukazi clear hizo mark, you just right click and you clear the mark. Lakini kuna hii mark in na mark out. Hii ni kama kuingia na kutoka, unapoingilia na unapotokea. Yeah. Kwa mfano nataka tuweke hapa mark in pamoja na mark out. Yeah. So unafanyaje? Ni easy katika kumark au tunasema kukata kitu ambacho unataka uje ukiweke kwenye timeline yako. So kwa mfano unataka kuangalia hapa afu nika click mark in. Okay. So ukiclick hapa ndo patakuwa mwanzo wako. Okay. Halafu mwisho imeenda kumaliza mpaka mwisho. Yep. Sasa nataka mpaka hapa ndo pawe mwisho wangu. Okay, hapa unaweza ukatumia zile arrow nilizokueleza kurudi, alafu nikafunga hiyo nani yangu. Na maana tayari hichi kipande pekee ndo ambacho nataka kukitumia na kukidrag kiende kwenye timeline. So unaweza pia ukakisave kikawa kama sequence peke yake. So unaweza ukakidrag alafu ukakiweka kwenye timeline yako. Yeah. So kama hivyo drag, alafu unaona kuna video pamoja pia pana audio. Kwa hiyo imekuja video pamoja na audio. Yeah. Yeah. Na mara zote huwa inakuwa video juu na audio inakuwa chini. Yeah. Lakini sasa kuna muda mwingine unataka kumove, labda eneo hili uliochukua ilikuwa ni labda sio, unataka umove zaidi, uchukue eneo zaidi, unaweza tu ukamove kwa namna hiyo, unakandamiza tu arrow yako alafu una drag. Lakini pia you can extend like this, unaweza ukaongeza urefu wa ile video yako wewe unavyotaka, video ianzie wapi mpaka wapi. Yeah, unaweza uka delete hii alafu uka drag tena kale ka video kako. Let's drag again. Lakini at this time tutumie hii alama ya insert. Okay, so insert inafanya kazi kama drag. Kwa ukiclick to insert, kile ambacho umekiselect unachotaka kukidrag, I mean unachotaka kukiweka kwenye timeline kitakuja moja kwa moja pale kwenye timeline yako. Yeah. So unaweza pia uka clear kile ambacho umekichukua ukaenda kwenye video nyingine kama hivyo. Hii ni video nyingine, manake ni source nyingine. Ukaselect labda nataka tu insert a video clip, afu tuiseme insert. So tayari unakuwa umeinsert video ya kwanza na video ya pili. Yeah. Lakini unaona hivi, na maana mwishoni hapo, kama unataka uunganishe hiyo insert yako, lazima ucheze vizuri hapo mwishoni ili pasiwe pana gap linaloonyesha dark. Yeah. Kwa hiyo unatakiwa ufike mwisho afu ndo una click insert, ndo itaungana vizuri clip ya kwanza na clip ya pili. Yeah. So kwa mfano ukiweka hii arrow mwishoni afu uka insert, manake tayari ita overwrite, itaondoa ile video ya kwanza, itaingiza hii video mpya ambayo wewe umeiweka. Yeah. So tumeweza kutumia insert pia. Unaona mfano hapo tena nime insert. Kwa hiyo tume insert ka video ka kwanza, amini ka pili, alafu ile ya kwanza ikaenda mbele yake. Yeah. Na unaweza uka change wherever you want, popote pale ambapo unapataka unaweza ukapa insert. Yeah. So kuna clip cha kwanza tumeweka, kuna clip ya pili na kuna clip pia ya tatu. Kwa unavyoiona, unaona kuna ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa kuna nafasi huwa inatokea inaonekana hapo nilivyo zoom umeiona. Ina maana hiyo nafasi ni kama gap between video clip moja na video clip inayofuata. Yeah. So unaweza ukachukua na kuzi-insert just by inserting, but also by just dragging. Yeah. Kwa inategemeana na play ulioselect inakuwaje. Na kuna hii alama inaitwa Explorer. Okay? Sasa hii inafanya kazi gani? Hii ina export frame yako. Kwa hiyo kwa mfano kuna hii frame, labda nataka hii frame yangu iwe labda ni picha ambayo nitaiweka sehemu fulani. Kwa hiyo ukiklik hii alama ya kamera, manake ni kama unapiga picha. Kwa hiyo unaweza ukaandika jina lake labda Sushi Chef, alafu ukachagua pia format, Labda JPG kama picha, halafu you browse hapo, utachagua sehemu ambayo utasave hiyo picha yako, au pia unaweza ukatumia pia kwenye project yako. Mfano ukiklik hapa import into my project, manake itakuja hiyo picha kama pia source video au details kwenye hiyo source panel yako. Yes, unaona hii ndio picha ambayo tulichukua kule. Kwa hiyo tumeisave, tumei-export frame. Kwa hiyo you can export frame whenever you want. Yeah. So what else? Yeah, so kitu cha mwisho labda tuangalie ni hizi button. Kuna hii alama inaitwa button editor. Unaweza ukaikuta pia kwenye hii program panel inafanya kazi gani. Gusa hiyo alama utakutana na hizi button editor mbalimbali. Kwa hiyo utaona kuna hii source panel yako ina hizo button nyingi, kwa mfano toggle VR, space, na vitu kama hivyo. Kwa kila kitu ambacho ulikiona hapo unaweza ukakiondoa au ukakileta. Ina maana kama kuna kitu haukitumii unaweza, kwa mfano hiyo nimeirudisha, au unataka hii space hapa niongeze labda space kama hivyo, nikaisogeza hapa au nikaongeza hapa space. Kwa hiyo you can drag and drop the buttons you want to use, au unaweza ukaondoa zile button ambazo au hauhitaji kuzitumia, afu uka click OK, tayari kile ulichoset kitatokea kama vile ambavyo wewe umeset. Yeah. So na imani umeshaelewa sasa kazi na umuhimu wa source panel. Source panel inaonyesha tu details za hizi Project Explorer. Kila kitu ambacho umekiingiza kwenye Project Explorer kinaonekana kwa undani zaidi kwenye source panel yako, na unaweza ukakitumia katika kuingiza kwenye hii timeline yako, ambapo timeline ni kama sasa ndo mwanzo na mwisho wa project yako. Direction ya project yako inapatikana kwenye timeline, na hii program ni kama preview tu ya nini, ya hii timeline. So ni vizuri ukawa familiar na hizi panels na ukaelewa pia umuhimu na kazi yake. Hapo ndo itakuwa vizuri zaidi, yeah. So na imani mpaka hapo umepata picha kama beginning ya umuhimu na kazi nzuri ambayo source panel inaweza ikakusaidia kuimport na kuweka hizi clip, whether it's clip or audio or picha kwenye hii timeline yako. Tumeangalia tool mbalimbali za source panel ikiwemo insert, override, ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu unatakiwa uwe familia nazo, lakini pia tumeangalia namna ya kuondoa na kuziingiza hizo tools au pattern editors kwenye hiyo source panel yako. Tumeangalia how you can export frame kwenye hii source panel yako. Yeah. So that was tutorial number 3. I hope you understand. Thanks so much for watching and let's see in the next tutorial. Thanks.